Wahio.
Najua ukisikia saizi jina Heha kuna ile kitu tu unajijazia kwa mind yako unasema these guys are
Toka hapa wewe. Ushatupigia, ushatuhitaji, hakuna kuchange mind. Ni lazima uhame.
Tulikuwa tumepostpone.
Unasikia?
Tulikuwa tumepostpone.
Toka. Toka. Sikia maneno. Toa hizo vitu nje. Toa hizo vitu nje.
They look like thugs, my friend.
Data room.
Tunakuuzia, tunakuonesha how to market your business hapo bado.
Business marketer.
So guys, nataka nikupeleke tu down DC level ukuje ujue hey, hao majamaa ni kina nani na wanafanya nini, is it a content ama ni real?
Heha Movers, kuna job nataka mnifanyie. Kuna mtu nataka roho yangu mwende mumutupe somewhere.
Vuka hapo kule headshot.
Utapigwa kombora.
Just
Kama uko na roho vuke hapo.
Kombora.
Heha Movers tunaomba sana mje Tanzania. Wa Heha Movers.
Wamekuja kuanza kushoot video, wamejipost wakisema oh, nilikopeshwa pesa na Heha na hivi ndo amenifanyia.
Alafu Heha Movement walinipea loan, wamekujia jana, nilikuwa nimeshindwa kulipa, wakakuja tu tukaongea. Hakuna kitu wamenifanyia tu. Hata nyinyi mnaona tu ni wao ni watu wazuri. Endeni.
Heha.
Wahio.
Hapa ni Heha Agency. Heha Agency tunapeana ma loans hapa hivi.
Wengine wanasema oh, nilipea Heha mzigo yangu na haijafika mpaka saizi, iko wapi? Is it real ama ni wale wa Kenya tu wanakuja kufanya nini? Kujaribu kutafuta views na Heha nini. So mi nilipatana na Heha niliwajua 2023 pale hivyo. So nataka nikupeleke polepole uelewe this guy, who is this guys, kwa sababu before tuwajudge zaidi na before uongelee zaidi na before uwajudge kulingana na character zao na venye wanakaa, you need to know these guys very well.
Heha Movers remind me so much about the profiling culture in our society. I'm even starting to consider them as a movement for real. Because the truth is, profiling will happen to you because of how you look, how you dress, how your hair looks like, and kempt and all that, having dreadlocks, where you come from. Yeah, and that's what's happening. But the thing is, I know people are making so many jokes out of it, but I'm actually seeing them as a movement trying to pass a certain message. Because the truth is, all that should not define who you are. And doesn't mean that because you are so and so, you can't have a perfect business running, and all that. But honestly, even the memes are taking me out, honestly. But the truth is, I think they're doing a very good job putting themselves out there because, yeah, you get me. It's crazy in this country, Kwanza.
2023 and this guy walikuwa wanafanya comedy that time.
Uko kapchia atakwambia. Tumechukua cup mara ngapi? Hii kikosi tulienda mpaka Manchester Academy. Welbeck nilikuwa naye kwa namba.
Huyu mwenye ako na kipara mwenye anajiita sahi CEO, huyu jamaa ana nywele na huyu mwingine mwenye anajiita the HR. Kwa sababu saizi sasa wamekuja wakajulikana kama Maheha, but that time walikuwa wanajulikana, walikuwa wanafanyanga pale comedy, ilikuwa inajiita sijui Kibera Laugh, kitu kama Kibera Laugh Industry, unaona comedy hivi ya Kibera pale hivyo. Hata ukienda hapo ukisearch utapata hawa Heha ndo walikuwa pale kama makomedia, so walikuwa wachekesaji. Walikuwa wachekezaji, na kando na kuwa comedian, these guys walikuwa wanafanya pia, wamejaribu usanii, walikuwa na rap rapungu nini ma freestyle pale hivyo kwa street pale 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 Kibera, unaona. So saa hizi venye wamekuja kutokea
Nani ametumia hii Heha Movers ani recommend? Guy, nataka kushift. Nasikia wako very fast, wanakuja ukiwa mbogi, wanakushughulikia haraka sana. Kufumba na kufumbua macho, kila kitu yako iko place ulikuwa unataka. TV wameinstall, curtain rods umewekewa, kila kitu. Hadi nguo chafu ati wanafua. Guy, na zile vyombo mpata kwa sink na wanarauka. Na wakuji na lori, nasikia wanaweza beba hadi vitu kwa mabega. Nani amewatumia hii Heha Movers aniambie guys, hebu do research, muni recommend. I really need this. Like, nani ametumia hii Heha Movers?
Tunasikia now right now venye tunaongea kuna party mbili zenye saizi zinazozania ati Heha are belong to them. Mna get? Kuna big fish, ule jamaa anafanyanga comedy anasema ni wake, na kuna other parties yenye ina claim inataka kuchukua hawa majamaa iwatoe blog, iwatoe kwa industry kwa sababu wameona kuna kitu fulani hivi yenye inavutia watu na hawa Heha Movers.
Kunakuwaga na watu wako na tabia mbaya sana. Kuna watu wanakuwa na tabia mbaya.
Na kama wewe uko na hii tabia, jua wewe ni mwizi. Unaona venye bloody fucking haitakagi kufanya kazi, inangoja watu wanaenda wana hustle, wakati wanatoka mboka jioni. Huyo bloody fucking ndio anangoja watu wanataka kuibia masimu na vibeti. Na kwa industry kuna waizi wa sanaa, right? Wanapata jamaa amementa mtu, amepambana naye kumsukuma kwa social media, mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu, alafu kanakuja kanafunguka. Kakishafunguka hapo sasa ndio yeye anatakaga. Na one of those people ni hao watu, hii inaitwaje, hii podcast ya energy harvesting. Huo ndio mmoja mwenye anapenda hiyo kuiba talanta. So watu mambo ikishaivana wanaona kwamba magigs zishaanza kuja, ndio mtu anajitokeza, I would like to help Hahe Movers, Heha Movers, Heha Movers to secure a big deal with the other rich companies. Hahe wamekuwa round, Heha wamekuwa round buda. Saa hii umeona kama za kujipa ndio wanajifanya. Wao huoni kwamba wako na somebody mwenye amewamanage, mwenye amejaribu kuwasukuma mpaka pale wamefika. Eh? So since unavaa kasuti ka mtoto, eh? Mtu mzima unavaa suti ya mtoto. Wewe unaona kwamba it's now a high time you want to steal a talent from another person who has built it from zero.
But yeah, mover, is it real ama hao majamaa wako content ama ni ukweli ukiwapea vitu zao watapotea? Because according to them venye wana advertise kazi yao hii, wana advertise hii kampuni yao ya Heha Movers, wana advertise kidesign mtu awaelewi, na usiposikiliza vizuri utaona ni kama ni wacha tu si ati kubaya, lakini ukiwaangalia kwa uso yao na uwajaji kulingana na appearance yao na the way wana advertise, utasema hao majamaa nikiwapea hii mzigo
Hey, nimepatana na hiyo video wakisema unawaachia kifunguo, naenda kukuhamishia vitu, alafu unawaachia hadi password ya kompyuta na simu. Ati watakuhamishia vitu vizuri, wakuweke penye zinastahili kuwekwa. Jamani, hizo masura ni serious case. Hata kuongea tu saa hii unaweza feel ni kama wanakuwatch.
nitawatrust aje hii mzigo yangu ifike mahali inafika? Because venye wana advertise ni kama watakutoka. Kwa sababu at first walikuja wakasema kama Heha Mover wanakuhamisha, utake usitake utahama.
Toka hapa wewe. Ushatupigia, ushatuhitaji, hakuna kuchange mind. Ni lazima uhame.
Lazima kuhama, lazima uhame.
Lazima uhame. Utahama. Eh?
Ndio hivyo.
Jitoe hapo, cheki. Hebu fanyeni hivyo.
Buda, lakini tulikuwa tumepostpone.
Cheki. Unasikia?
Tulikuwa tumepostpone.
Unasikia? Toka. Toka. Sikia maneno. Toa hizo vitu nje.
Tulipostpone.
Toa hizo vitu nje bwana.
Unacheki? So wamekuja tena wakakame up na ingine ati wana create mpaka wanaunda website, wanaunda sijui wanafanya marketing, wanafanya vitu mob, yani kila kitu shughuli yenye inaleta shilingi count in Heha Movers. Unaona? But these guys venye unaona tu hivyo wako hivyo, venye unaona hivyo wako hivyo, these guys wako smart.
But the confidence they have when selling their product is amazing, unbelievable. And that is what got me thinking, because yes, they are just a comedy club, but they are representing whatever is happening at the marketplace.
Yote bado ni tenda yetu, kuna mavitu zinafaa zifike.
Si utani, kuna watu wanafaa wapewe loan bana, na watu wa loan ndo wanatukoroga juu tuliwaambia ukitaka loan kama ni 1,000 kuja na 5,000.
Unaona? So unapata
Unaona?
Na ukuje peke yako.
Na hiyo ingine inasimamia security.
Kwa sababu si ati ni people, ni watu wametoka tu pale kwa yes, wametoka kwa street, lakini si ati ni watu hawana family. Heha Mover kwanza sana sana huyu HR ako na watoto watatu na ako na wife na anasomesha watoto wake wako secondary school na kuna mmoja ako university. Unaona? Alafu huyu mwingine ambaye anajiita CEO at the last check alikuwa na watoto wawili na ako na mke, na yani ni watu wako na familia, ni watu wako tuseme wame settle. The things yenye wanajaribu ni wanajaribu kutoka blog na wanajaribu ku make money because these guys Yani wanajaribu kujiajiri, but the way wana come up with their hii nini yao ni unique. Hii advertisement yao is a very unique. Hakuna mtu yote ashoi kuja na idea kama hii because wamekuja kijangili.
Wekuo.
Dekua.
Sawa sawa. Usiogope buda, niko area.
Eha.
Oh, kama uko na roho vuke hapo.
Letea mpaka jeshi.
Vuka hapo kule headshot.
Utapigwa kombora.
Kama uko na roho vuke hapo.
Toa kombora.
Kule. Twende.
Hmm? Wamekuja kijangili, that's why people wameanza kuwatumia vibaya. Unasikia, oh, kuna loan by the way, wanapeana hadi loan. So kwa hiyo loan yenye wanapeana, wanasema wanapeana loan is not that is, si ati wanamaanisha ni hao wenyewe wanakupea loan alafu wakudai. They create an opportunity. Unaona, ni kama wanaunda nafasi ya a person mwenye huwa anapeana loan anaweza come up and advertise with Heha Mover so that una watu wachukue loan kutoka kwa Heha, but ni through wewe kama ndo unapeana loan yako. That's why sasa hiyo venye wamekuja wakasema waka nini, wakasema wakatoa hizo vitu zote. So some people wamejitokeza pale wengi wengi, na kila mtu anajaribu venye atapata nini, venye ati anaweza kuja wakuwe the manager ya Heha Mover, yani Heha Mover ikuwe sasa ina belong kwao. Lakini sasa hizi mtu amejitokeza ni kama nani, huu mzee wa Eve Mungai, the ex husband ya Eve Mungai, Trevor. Trevor ndo amejitokeza akasema anaweza move these guys into a very big brand. Yani anaweza watoa hapo mali watu wanaona ni kama ni wakora, ni kama ni wezi, ni kama ni wavuta bangi wajielewi, na waweke wakuwe very big brand na big company ya move ya move inaitwa nini, ya movers. Unaona, so yeye ameona opportunity from these guys, na kwa hiyo kuona opportunity ndo sasa imeleta vita kubwa sana kati yake na nani, kati yake na ule jamaa anajiita Big Fishman, kwa sababu Big Fishman is the one mwenye alitafuta hawa majamaa wakati walikuwa wamepotea. This guy was from, walikuwa pale street wanapiga video zao haziendi, watu wamewazoea tu kwa comedy, wengine wamewazoea kwa nini, kwa zile freestyle yenye walikuwa wanajaribu. So Big Fishman ndo aliona opportunity to this guy as the first, yani in short, yeye ndo aliwa spot first before anybody kuwajua zaidi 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 na kuona these guys they have nini, tutasema wako na tutasema potential ama tutasema nini, yani wako na ndoto fulani, wako na kanyota fulani, wacha tutumie nyota before watu wengine waone these guys wako na nyota, kina Morage, kina nani au furniture wenye saizi wamewachukua wakaanza kuwafanyia advertisement pale hivyo. The person mwenye aliwaspot the first ni Big Fishman.
Oh, ile design ma landlord wamefurahi, ile design ma landlord wamefurahi jo, wamekaza mnduku na kaunda suit venye wamefurahi. Saa kosa kulipa rent ukutane na watu wa Heha Movers kwa mlango yako jo. Nakwambia unabakisha tu deni ya 2K, unapatana na watu wa Heha Movers kwa mlango yako jo.
Ni Big Fishman anaitwaga hivyo, Big Fishman I think. So saizi nani ashawapostia pale hivyo, akaposti kwa nini yao, akaposti kwa alicomment kwa video zao kwa page yao, na pia baada ya comment hivyo Nairobi Gossip ndio ikachukua hiyo post ikaamua kushare the post yenye Trevor ameamua kutafuta hao majamaa au wafanye a big brand na open opportunity for investors wenye wanataka kuinvest to the moving biashara ya transport tuseme, waende wafanye nini, wa kuwe wa brand hii wajenge hao vijana because they have a good brand na wako na yani ukiangalia video zao wako na kile kienaji fulani hivi wanapiga, unaona these guys wanajiamini.
Wanajiamini because hata vitu zote wanasema si ati ni zote wako naye, but they trust that wakipata client hawatakosa connection.
Ni ya Bosco. Kuna chesi mtaa. Nafaa unakula, unajua kuna mtu ako Kenyatta huko bana jo.
Kama wewe ni mtu unataka kujimarket, ukiwatumia video watakufanya, watatafuta juu chini venye watakumarketia, at least wadeliver chenye wanataka.
Hata maji ameshindwa kukunywa. Huyu hata ukienda choo mtu wangu unakuwa.
But citizen wa Kenya ni kina nani? So wamekuja pale hivyo wakaanza kushoot video kuhusu nini, kuhusu hawa mamovers wenye wanalia oh tumeibiwa, wenye wanalia oh tumepea mzigo wangu haijafika, oh nimechukua loan lakini badala yake hii loan yenyewe nimefanyiwa hii na hii na hii, which that is not true at all kulingana na statement enye Heha Mover wenyewe wamechapisha pale hivyo, hata kama watu wanaoita kwa comment section Hewa Mover. What do you think in your opinion manze? Do you think these guys can be a very big brand, ama wanaweza kuwa a very big brand if they watapata a right person to support their talent? Tuone hapo kwa comment section. My name is Biggie, BIGY TV.